Kundi la Simba Sport Club sasa limeanza kuchangamka, limeanza kuchangamka. Constantine akiwa na pointi 9, Simba Sport Club akiwa na pointi 9 na Bravo akiwa na pointi 6. Tofauti ya Simba pamoja na Constantine ni magoli, wakati Constantine akiwa na faida ya magoli 5 na Simba akiwa na faida ya magoli 2. Lakini kwa upande wa Bravo yeye tofauti yake ni pointi 6. Kwa kundi hili tunamuona kabisa kati ya hawa watatu Simba, Constantine pamoja na Bravo, yoyote anaweza akadondoka hapo. Kwa maana hiyo ni kwamba Simba na mechi na Bravo anatakiwa kuweza kushinda. Akipigwa ina maana Bravo atapanda na kuja kushika nafasi ya Simba. Wakati huo Constantine pia na mechi na CS Sfaxien anatakiwa kushinda. Advantage kwa Simba ni kwamba game ya mwisho atakuja kumaliza na Constantine, ambapo kama Bravo ataweza kumpiga Simba, basi katika gemu ya mwisho ambao atakuja kucheza Constantine pamoja na Simba, Simba anatakiwa kuweza kukaza sana. Wakati huo Bravo akimwombea mabaya yoyote kati ya hao wawili. Kwa hiyo nafasi ya Bravo bado tunaiona katika group hili. All in all, kumeanza kuchangamka. Kongole sana wana Simba Sport Club kwa kuweza kushinda kule ugenini. Endelea kuwa pamoja nasi. Jambo la msingi ni kusubscribe, na tutakuletea chambuzi za kila kitu kitaendelea kujili. See you the next.